Wafanyakazi wengi kufukuzwa kazi. Waziri wa mambo ya nje Marco Rubio amefanya juhudi za kuhakikisha baadhi ya misaada ya dharura inayookoa maisha inaendelea. Hata hivyo, mkanganyiko kuhusu programu zipi zinapaswa kusitishwa bado unasababisha kucheleweshwa kwa misaada na miradi ya maendeleo duniani kote. Tayari wafanyakazi wa USAID wamezuiwa kuingia katika makao makuu ya shirika hilo mjini Washington, huku tovuti na akaunti zake za mitandao ya kijamii zikifutwa. Sasa kwa nini Elon Musk analenga USAID? Bilionea wa teknolojia Elon Musk ameanzisha idara mpya ya ufanisi wa serikali DOGE yenye mamlaka ya kupunguza matumizi ya serikali kwa matrilioni ya dola. USAID imekuwa mojawapo ya malengo yake makuu, akidai kuwa ufadhili wa shirika hilo umetumika kwa programu hatari. Kupitia mtandao wa X, Musk aliandika, "USAID ni shirika la kihalifu, ni wakati wa kuliua." Kauli hii ilikuja baada ya ripoti kudai kuwa maafisa